Kumtegemea Mungu ni hatari sana. Haleluya! Ungali uko mzima, unamhitaji Mungu. Na ndio maana nikawaambia Yesu anawajibu Mafarisayo kwenye hiyo Injili ya Mathayo sura ya 22 na huo mstari wa 25 mpaka wa 33. Tunaona Yesu anajibu, anawaambia Mafarisayo kwamba Mungu ni Mungu wa walio hai, sio waliokufa. Tena nikakwambia mpendwa, kama uko mzima, kama ungali hai, uko unakanyaga sayari hii, unafanya biashara yako, unaendesha mipango yako, uko hai, sikiliza, unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo kwenye dunia hii tunayasumbukia tukiwa kwenye dunia hii. Tukishaondoka kwenye dunia tukapelekwa huko kwenye mashimo, sikiliza, hakuna tena kusumbukia baadhi ya mambo. Manake wewe hata Mungu anakuwa hana shobo na wewe. Kwa nini Mungu anakuwa hana shobo na umeshakufa? Alo, unanielewa asubuhi ya leo? Unasema mtumishi unaongea nini? Sikiliza leo, unaona Mungu anaachilia injili inahubiriwa ni kwa sababu wewe uko hai. Amen. Ni kwa sababu wewe uko hai. Ukiondoka tu ukafa, Mungu hawezi kuwa na masumbufu na wewe. Hawezi, unaona tunahubiria makaburi. Unaona tunaenda kule makaburini tunahubiri pasipo sababu. Kila tunaenda kule makaburini kuhubiri injili, maana tunaenda kuhubiri injili, kuna watu wanashika mtu, kuna watu walio hai. Hatuhubiri yale makaburi ya watu waliokufa, tunahubiria watu wanaoenda kuzika mtu aliyekufa. Alo, unanielewa asubuhi ya leo? Narudia tena point ya msingi. Kama uko hai unamhitaji Mungu. Sema amen.